Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye KBC Channel 1. Na sasa ni wakati wa kipindi cha Tamrini, na leo hii mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na maslahi ya wasanii humu nchini, na tutazungumza kuhusiana na Blank Tape Levy. Tutaelezewa tufahamu, je, inahusu nini? Na hivyo basi ili kuandaa mjadala huo kwenye studio niko naye Daktari Ezekiel Mutua ambaye ni afisa mkuu wa chama cha hati miliki za wasanii humu nchini ama ukipenda MCSK. Atatuelezea hayo yote, na hivyo basi mtazamaji, na kusihi ikiwa una swali lolote tupate pale kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @NancyOkware. Na leo hii anayetusaidia kwa kupeperusha matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Moja kwa moja tukianza, karibu sana daktari kwenye studio zetu kwa mara nyingine.
Asante Nazi, nashukuru kuwa hapa.
Ehe, naam.
Naam.
Tuangazie haya maslahi ya wasanii humu nchini, na ningependa tuanzie hapo kwa Blank Tape Levy.
Naam.
Inahusu nini?
Blank Tape Levy ni malipo ambayo hutozwa kwenye vifaa ambavyo vinaingia humu nchini kutoka nchi za nje ambavyo vinaweza rekodi ama kunakili muziki ama copyrighted material ile ya kimiliki, na inatozwa kwenye port of entry, yani kule bandarini. Zile vifaa containers zinapoingia unahesabiwa iko na simu ngapi, ya, iko na CD ngapi, iko na USB ngapi, zile vifaa ambavyo vinaweza record music, televisheni, radio, anything that can record music. Na hii iko kwenye sheria ya Copyright Act 2001, iliwekwa pale tangu mwaka wa 2001, imekuwekwa kwenye sheria na ni jambo ambalo linafanyika katika mataifa mengine yote duniani kusaidia wanamuziki. Huu si ushuru. Kuna tofauti ya tax, ushuru na levy. Levy ni malipo ambayo ni constitutional right ya wanamuziki ama wale wasanii kuokotewa na serikali kulingana na kifungu cha katiba section 40 ambacho kinasema serikali iko na haki ama obligation ama kutetea, kusaidia kutetea wasanii ama intellectual, to protect the intellectual property of its citizens. Na iko kwenye sheria, katiba, tena iko kwenye sheria ya Copyright Act 2001. Kwa hivyo hii imekuwa na changamoto ya kutekeleza kwa maana hakukuwa na ile legal framework na mashirika ambayo yanahusika hayakuwa yamekubaliana vile itatekelezwa na hii pesa ikiokotwa itagawanywa namna gani. Mpaka juzi tulipofikia mkataba kupitia uongozi wa Waziri Ababu Namwamba, tukapelekwa hata kwa rais, tukaketishwa chini, tukaambiwa zile CMOs za wanamuziki zishirikiane na tutie mkataba ili tuweze kutekeleza ile blank tape levy. Na kutokea hapo, kwa maana walikuwa wamefanya zile regulations miaka 5 iliyopita, ni mjadala ambao umeendelea kwa miaka mingi. Kutokea hapo sasa ilikuwa ni KRA ipeane zile HS codes za kucoordinate, kwa maana ile inatozwa kule bandarini. Container yote ikitoka China, ikitoka mahali popote, ikifika tu port of entry inahesabiwa kama kuna simu, kuna USB, kuna flash disk, inahesabiwa, inatozwa ule ushuru. Ule ushuru hauendi kwa consolidated bank, kwa maana ushuru yani tax huenda kule ni ya serikali. Hii ni malipo ambayo inawekwa katika makundi publishers, CMOs kusaidia wasanii. Mimi katika upande wangu natetea wanamuziki kwa maana hiyo ndio area yangu. Kwa hivyo wanamuziki wataomoka. Nazi nilikuelezea wakati tulikuwa hapa mara ya mwisho kwamba njia ambazo tumekuwa tukitumia, mbinu za kuokota royalties kutoka kwa vinyozi, matatu, broadcasters and so on, mbinu hizo zilikuwa zinalipia zaidi huko mwanzoni. Tukawa na changamoto kwa maana uchumi tangu COVID uchumi umeharibika kabisa, wakawa walipi. Maeneo ya burudani hayalipi, kukawa kuna shida na hatuokoti pesa ambazo zinaweza saidia wasanii. Njia ya pekee ya kubadilisha ile revolution kumbenefit wasanii ni kupitia kwa hali ya kiteknolojia, na ndio maana kwa maana hii imekuwa kwa sheria. Hii si sheria ambayo imeundwa na Rais Ruto ama imeundwa wakati wetu. Hii ni sheria imekuwa tangu 2001, 22 or 23 years ago, na inatekelezwa Ili haya malalamiko ya wasanii kuumia, wasanii ambao wametuburudisha. Tulikuweko na mzee Ojwang hapa, alipoanga dunia ilikuwa ni aibu kubwa, na wengine wengi maarufu ambao wametuentertain kwa miaka mingi, lakini kwa Kenya hatujawahi kuchukulia kama sanaa ni biashara.
Wanakuwa wamefilisika.
Sasa ameingia Waziri Ababu Namwamba na hiyo concept ya talanta hela. Talanta ni pesa, pesa mfukoni kwa wasanii, na hiyo ndio imefanya tutekeleze ile blank tape levy ambao nirudie, si ushuru, ni malipo yanayotekelezwa, hayaendi kwa Consolidated Bank, sio ushuru ya kusaidia serikali. Ni kama ile cess ile ya barabara, ni malipo ambayo hutumika kuendeleza barabara zikae mzuri kwa manufaa ya wananchi.
Naam.
Hii ni kwa manufaa ya wasanii, na kwa hivyo ikiokotwa itagawanywa kwa CMOs, zile ziko kwa publishing industry, zile ziko kwa creative industry, CMOs katika muziki na kadhalika. Kuna njia ya kugawana ili kila mtu anufaike na hii na tuweze kusaidia wasanii wetu.
Tutakuwa tunaangazia jinsi ambavyo zitagawanywa ili kuhakikisha kwamba kuna ule usawa.
Naam.
Manake hayo ni baadhi ya malalamishi ambayo yatajitokeza. Lakini turejee pale kwa hiyo blank tape levy yenyewe. Zile bidhaa ambazo umetaja zitaathirika, zile ambazo zitakuwa zinatozwa hiyo levy, na pengine mtu atarajie tofauti kiasi gani atalipwa, ikiwa ni simu utalipa pesa ngapi?
Naam.
Manake sasa kuna mtu anasikiza anasema vitu vitapanda bei, tayari maisha ni yako juu kidogo.
Naam. Niseme kwamba shirika ambalo linawakilisha serikali katika majadiliano haya ni Kenya Copyright Board, KECOBO. Na leo katika magazeti imeweka ilani ama ile public notice kuelezea vile hii blank tape levy itatekelezwa, na ukienda kwa websites zao ama kwetu utaona vile imegawanywa. Lakini kwa manufaa ya wananchi nitoe tu mifano, kwa maana hatuwezi elezea zote.
Naam.
Utaona kwamba baadhi ya vifaa kama vile game consoles, media box, mini disc, compact flash disk, unaona inatolewa kama 200, 200 shillings. Kama ni TV inatolewa 100, 100,000. Kama unanunua televisheni ya shilingi 100,000, ikiongezwa 100 shillings utajua, utasikia uchungu, kwa maana ni kidogo sana. Ukiangalia ingine ni 20 shillings, kama paper per ream ile inaweza rekodi ama kukopi inatolewa 20 shillings. Ni malipo kidogo zaidi, very negligible fee on any material that can has capacity to do private copying. Kwa maana wewe unaitumia, na hapa tunasema ni ile potential. Nikiwa na simu kama hii, unajua tunatumia muziki, tutasikiza muziki kutumia simu zetu. Ile potential ya kutumia for private gain, hiyo ndio tu tunatoza kidogo tu, na inawekwa at the port of entry, hailipiwi na mwananchi. Sio wewe unayenunua simu, imewekwa pale kwa yule importer ama manufacturer ama yule ana import kuleta hapa nchini, na ndio maana inatozwa kwenye port of entry. Tumekuwa na mkataba wa kuelewana na wale wanaoshikilia zile biashara, tumeenda through public participation. Wiki kama 4 zilizopita tumekuwa katika huu mjadala. Nilisema hapa wakati tulikuwa na wewe, Kenya Copyright Board imekuwa ikielezea, Waziri Ababu Namwamba ameielezea waziwazi, na kila mtu ambaye tumeongea na yeye amekubali kwamba hii ni njia mwafaka ya kubadilisha maisha ya wasanii. Kwa hivyo ukiangalia haya malipo yanayotozwa, na ninasema kwamba kwa maana sio mwananchi yule anayenunua dukani analipa hiyo malipo, inalipwa na importer. Importer atakuwa na compliance requirements, aambiwe hii ni requirement na alipie pale, na ni kidogo sana ukitoa ile percentage ya malipo ambayo yatatozwa kwa wale manufacturers ama importers wa any gadget that can copyright, can do private copying of intellectual property.
Tuzungumze kuhusiana na athari ambazo wasanii walikuwa wanapitia wakati ambapo hii levy haikuwa imeanza kutekelezwa, manake inaanza kutekelezwa kuanzia tarehe 15.
Naam.
Ni athari ama ni hasara gani ambayo wasanii walikuwa wanaipata ili ikachochea kwamba, manake sasa hivi tunazungumza kuhusiana na manufaa ya wasanii. Ndio wananchi watasema hata yule importer ikifika pale itozwe, labda anaenda poenda kuuza atapandisha bei kidogo, awaambie kuna mabadiliko fulani.
Hawezi pandisha, kwa maana akipandisha hatutanunua, tutaenda kwa yule anayeuza kwa bei ile inafaa. Na tena nimesema ni negligible, nimkuelezea tu na tutaziweka watu waangalie kwenye Facebook zetu, Kwa Kenya Copyright Board, kwa wizara, kwa Music Copyright Society of Kenya, utapata haya malipo ni negligible, na tumesema iko kwa manufacturer na importer. Lakini tuseme wakati huu wote ambako watu wamekuwa wakiruhusiwa kuimport vifaa kutoka India, kutoka Marekani, zinakuja humu nchini na zitozwi ushuru na uko kwenye sheria. Imekuwa ni actually sio hata neglect, niseme ni kusabotage wasanii wetu. Miaka hii yote hiyo malalamiko yote umekuwa ukisikia ni kwa maana tumeegemea mbinu za kale ambazo zimepitwa na wakati, kusumbua watu huko mitaani, vinyozi, kusimamisha magari kwenye barabara, tuangalie kama wako na zile public service vehicles ziko na leseni ya kucheza muziki na kadhalika. Hizo ndio njia ambazo tumekuwa tukitumia. Siku hizi sidhani ni njia ya kujivunia niende barabarani mimi na polisi nisimamishe magari kuangalia kama wako na leseni. Tungelipenda walipe, na tuko na majadiliano na ile Federation ya Public Service Vehicles, tuko na mawasiliano na matatu owners na kadhalika, lakini sidhani ni njia mwafaka kwenda kwenye barabara tusimamishe magari tusumbue watu wasafiri. Tumeelezeana kwamba the future lies with technology. Na kwa hivyo kama tunataka kuwanufaisha wanamuziki, hatuwezi tumia hizo mbinu za kale na kuendeleza kasumba ambayo imekuwa ikienezwa kwamba CMOs ndio hazilipi wasanii, ndio wanakufa maskini. Hiyo ni uongo. Sasa hadhari imekuwa hapa since 2001 hii sheria haijakuwa implemented, kwa maana kumekuwa na makateli hawako wanataka iwe implemented. Si tukaingia tukashikana na waziri Ababu tukasema kama ni haki ya wasanii na iko kwenye sheria tutatekeleza, iko pia kwenye katiba tutatekeleza. Na ndio maana sasa through Copyright Board, Kenya Copyright Board, tumeshirikiana na tukaungana na KRA na Jambo Pay na KenTrade, mashirika yale ya serikali ambao yanafanya ile operationalization of digital levy ama malipo ya kiserikali kwa njia ya dijitali, na wote wameungana na tumefanya demonstrations kwa PS, kwa waziri, kwa kamati ya mbunge ambayo inahusika na mambo haya. Tumeweka mikutano na wale importers katika port. Last one ilikuwa ni juzi. Sasa yesterday Kenya Copyright Board ikatoa statement na leo wako kwenye magazeti. Sisi kama ndio watakao nufaika tunaipigia ndebe tu, tunapigia ndebe kusema huu ni ushuru ambao ni regularized. Nisiuite ushuru, niseme ni malipo ambayo ni regulated, sio vile tunaweza tuma mtu akaokote atujue ameokota ngapi. Hii inapitia kwenye system ya serikali through Kenya Revenue Authority, ndio walitupatia ile authorization na HS codes ambazo ndio zina synchronize kutoka kwa port inaingia na KRA itapata ushuru wake. We are estimating, tunadhania kwamba itaokota kama bilioni 6 kwa mwaka. Bado tunafanya utafiti tuone, na ndio maana itaanza tarehe 15 usiku wa manane.
Tano, naam.
Ikifika tu saa 6 itaanza kuingia. Tutaipatia kama mwezi mmoja tuone how people are complying. Kwa maana hii sio kitu ya ati magombano. Ukifika pale kwa port lazima ulipe. Usipolipa na uwe blacklisted, biashara yako ya kuimport vitu basi imeishia pale. Kwa hivyo sidhani ni kitu ambayo iko na mambo mingi. Sisi kama CMOs hatuhitajiki kuajiri wafanyikazi ama chochote. Tumepeana akaunti zile za CMOs, pesa itawekwa pale na itatoka pale straight kwenda kwa wanamuziki. Ndio nilikwambia tarehe 12 mwezi wa Disemba ambayo imekuwa dedicated to the creative economy during Jamhuri Day. We are sure of changing the narrative of musicians and the creatives in this country. Kwa maana hii malipo ndio imekuwa haijatumika, hii sheria haijakuwa implemented. Tunamshukuru Rais na Waziri wa Ababu Namwamba na serikali kwa jumla kwa kutuunga mkono, na tunadhania huu ndio mwisho wa wasanii kulalamikia serikali. Naam.
Hapo awali umesema ya kwamba wasanii wataomoka ikiwa hii njia itatumika, na wamesubiri sana kuomoka, maanake imekuwa miaka mingi wana malalamishi si haba.
Naam.
Na wewe mwenyewe sasa hivi unaweza ukasema ya kwamba hii ndio silver bullet ambayo ikitumika basi mambo yatabadilika. Tunatarajia kuona mabadiliko ambayo wamekuwa wakitarajia kwa muda.
Ni mojawapo ya mbinu ambazo ni za kisasa. Sure way. You can call it the bullet, the magic bullet or the silver bullet, because for a very long time we have been using traditional method. Tunatumia njia za kale, njia ambazo muziki haukuwa unachukuliwa kama ni biashara Ama hakimiliki haikuwa inachukuliwa kama ni mali kama ile ingine, kama shamba lako, duka lako, gari lako na kadhalika. Sasa tumeingia katika kuhamasisha umma kuelewa kwamba mtoto wako anaweza kuwa mwanamuziki na asikuwe na kazi nyingine yoyote, anufaike na hiyo muziki wake. Unaweza kuwa msanii na unufaike na usanii. Na njia ya kunufaisha wasanii sio kuwaacha wao wenyewe. Serikali iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba sheria kama hii inawekwa na inatekelezwa. Hata polisi wanaingilia mahali kuna loophole yoyote, polisi na serikali iingilie. Na niseme nazi, hii ndio wakati wa kwanza, ndio mara ya kwanza serikali imechukua hatua ya kisheria kunufaisha wanamuziki. For example, serikali haisaidii wanamuziki kutunga nyimbo zao. Hautapata studio ya serikali ambako isipokuwa zile za KBC mashinani na kadhalika, na hiyo ni ya juzi.
Studio mashinani, naam.
Miaka hii yote wasanii hawajawahi nufaika na serikali, wameachwa peke yao, kwa maana sanaa haikuwa imewahi kutambulika kama biashara, kama career, kama njia ya kupata mapato na kujikimu maishani. Na wanamuziki na wasanii wengi walitumika tu kuentertain, lakini hauwezi ukajenga nyumba na hiyo entertainment. Hata siku moja Churchill yule ndani ya Ndamuki alisema, mama yake anamuuliza unafanyanga kazi gani? Kwa maana hii ya kuchekesha watu si kazi kulingana na wao.
Anahisi si kazi. Ehe.
Yet nazi tunajua baadhi ya watu matajiri zaidi duniani ni wanamuziki. Pesa iko kwenye sports, kwenye muziki na creativity, ama wale innovators, wale wanaunda kama simu, teknolojia na kadhalika. Lakini hapa kwa maana mwanamuziki ama msanii hawezi akajitengenezea hiyo environment ya kupata pesa na kuimplement ile biashara yake, lazima serikali iingilie. Na ndio maana wale waliokuwa wanaunda katiba 2010 waliweka section 40, wakasema the government or the state has an obligation to protect the intellectual property of its citizen. Una protect namna gani? Kwanza kwa kuwahamasisha. Wanamuziki wengi hata hawajui haki zao. Wengi wana sign away hizo rights, wanaachia watu wengine. Wengine hata hawajui kuna hii sheria, wanaisikia mara ya kwanza. Na ndio maana nilikuwa nasema ni jambo la kuhuzunisha kwamba huko katika biashara ambayo unataka kupatia malipo na hata hujui ni sheria gani ambazo zinahusiana na hiyo biashara. Sasa njia ya kwanza, serikali, kitu ya kwanza ambayo naishukuru ni kwamba imetoa uhamasisho. Mimi nimechangia ile na si kujipigia ndebe. Nimeingia mwaka mmoja uliopita na nilikwambia tutaleta mabadiliko.
Mwaka mmoja.
Kwa maana hii ni ya 2001. Sasa uongozi ni kitu ya maana sana. Alipoingia Waziri Ababu Namwamba, kitu ya kwanza siku ile aliingia ofisi, nilimwelezea ni hii levy. Nikamwambia waziri, si tu implement hii, mbona tusumbue watu wa kinyozi na kuna nafasi ya kupata 6 billion. Na hao watu wa kinyozi, matatu, broadcasters tulikuwa tunaokota kama 200 million per year. Tuko CMOs nyingi. Tukigawana unapata wengine wanapata milioni 3, milioni 5 kwa mwezi. Hiyo haiwezi saidia wanamuziki. Sisi kama MCSK tuko na 16,000 members. Hata ukipata 10 million uangawie inakuja 660. Hata ukiwangawia wote. Na yet sio pipeline, tuko na wafanyikazi, tuko na maofisi na njia nyingi. Hii ilikuwa haichukuliwi kama biashara. Kwa maana sasa kuna sheria na kuna katiba na kuna ile political will. Hiyo ndio ilikuwa laki, ni muhimu.
Ambayo ni muhimu sana.
Hakuna kitu unaweza fanya. Ndio maana unaona mimi si kwamba nampigia debe waziri, lakini mtu akifanya kitu kizuri kama huyu waziri wetu Ababu Namwamba, akiwa anaelewa hii industry. Kwa maana watu wengine walikuwa wanauliza vile unaniuliza, na yeye ni waziri lakini haelewi hii ni nini. Kuwa na waziri ambaye anaelewa, amesoma, ako exposed, anaweza understand concept ambazo zinaongoza dunia ni kitu muhimu sana. Hii ndio imetuokoa, kuwa na waziri kama Ababu Namwamba, na tena ambaye sio tu kuelewa, ako na commitment kusaidia wasanii, ako na innovative ways za kuhakikisha kwamba hatutumii tu mbinu za kale kusema nendeni mkaokote huko kwa vibanda, kwa kinyozi, kwa mahospitali. Amesema let's implement this is a game changer.
Naam.
Game changer because the moment the government provides this framework, legal framework and the goodwill, there is no way wasanii watakosa kulipwa.
Naam. Naam. Hapo kwa kuwalipa wasanii tukitumia hii Blank Tape Levy, zile pesa ambazo zitakusanywa.
Naam.
Awali mlikuwa mnategemea kwamba msanii fulani anasema nyimbo yake imechezwa sana, hivyo basi anahitaji kiwango fulani kuliko msanii mwingine. Lakini sasa hivi mnachukua kabla Muziki wenyewe haujachezwa.
Naam.
Njia ipi ambayo itatumika? Je, zitagawanywa kwa usawa ama mtatumia mbinu ipi?
Kwa sasa tumeweka mkataba katika ma CMO zote, lakini tunaunda sheria ili tuhakikishe kwamba kila sekta ya creative economy ya usanii inahusishwa katika haya malipo. Haya malipo yako na copyright ya wale wanachapisha vitabu, innovators, wasanii wa aina yote, lakini lazima wakuwe kwa CMOs, lazima wakuwe na makundi yao ili wanufaike, kwa maana sheria inasema vile. Katika sheria yetu ya Copyright Act section 30 imeelezea CMOs ambazo zitanufaika, na tumeweka mkataba, tukatia saini, tukasema tutagawana kwa haki MCSK, KAMP na PRISK. Sheria ikibadilishwa ilete wale wengine, tutaangalia vile watanufaika. Kwa sasa lazima kwanza mkuwe kwa CMO ama muwe na Publishing Association na muwe registered na serikali, kwa maana hii inapitia kwa serikali. Na itakapookotwa na serikali, kwa maana hii inakusanywa through Jambo Pay na Kentrade ambayo ni mashirika ambayo yamepewa hiyo jukumu. Wakati wa kugawanya itawekwa wakati tunatoa kwa wasanii, na niseme kwamba hii ndio njia rahisi, kwa maana hii inagawanywa equally as long as you are a member. Mbeleni hii ya kuangalia ni muziki wako unasema umechezwa, lakini have you updated your records with MCSK? Kwa maana wengi unapata mwanamuziki aliimba wimbo moja ama mbili na ndio tu aliregister nazo, na hajachukua jukumu la kuupdate, ametoa nyimbo zingine na zinachezwa, lakini haziko kwa rekodi zetu. Kwa hivyo unless akuje ku identify wengine hata sio members wa CMOs, unapata wanufaiki. Ile kitu ambayo tunafanya sasa kupitia kwa pesa kama hizi, tumepatia Kenya Copyright Board 20%. Hiyo 20% ni ya sensitization, awareness na ile kuhakikisha kwamba kuna awareness, watu wanaelewa, makundi yote ambayo yanahusika. Lazima kuwe na ile mikutano, kutumia media kuelezea hii levy itagawanywa namna gani, ni kina nani wanaonufaika, ni haki gani wako nazo, na ni njia gani watahakikisha kwamba pesa yao haipotei ama kutumika kwa njia ambayo haifai. Kwa hivyo kuna 20% out of the 100, 20% inaenda kwa Kenya Copyright Board to create awareness, sensitization, kuhakikisha kwamba watu wanaelewa na wanapigana pia na copyright. 9% itaenda kwa ile agency ambayo inaokota, kwa maana hatuajiri wafanyikazi na mambo yote kutoka hiyo mikutano ya port, hiyo sensitization, kama kuna shida yoyote, kama kuna legal framework, hiyo 9% itatumika. The balance, hiyo 71% ndio inagawiwa CMOs, na kuna utaratibu mwafaka ambao umekubalika na PS na waziri na kamati ya mbunge na sisi kama CMOs, njia ambayo itatumika. Uzuri wa hii, unlike ingine tulikuwa tukiokota kama CMOs tofauti tofauti, hii inaokotwa kwa jumla pamoja. Ni ushuru ni ama ni malipo ambayo yanapitia kwa njia ya serikali, system ya serikali, itatolewa tukiipeana kwa wale wanaotakiwa kunufaika. Naam.
Naam, ningependa kidogo sasa tuzungumze kuhusiana na hatua, maanake sasa hivi hapo kesho tunaadhimisha mwaka mmoja tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua usukani. Na tumeshuhudia rais mwenyewe amekuwa katika mstari wa mbele kusema ya kwamba wasanii itakuwa ni wakati bora waweze kupata pesa kupitia yale ambayo wanafanya, pengine kupitia ile mitandao mbalimbali, tumeona hata TikTok.
Yes.
Unahisi ya kwamba tunapoendelea mbele tofauti ni ipi ambayo tutashuhudia? Tayari sasa hivi mmeshatekeleza hili la kuanzisha hiyo Blank Tape Levy ili kuhakikisha wasanii wanapata fedha zaidi, lakini tutarajie nini zaidi katika siku zijazo?
Nadhani kama vile rais amesema mara kwa mara na pia waziri wetu Ababu Namwamba ameelezea, njia mwafaka ya kunufaisha vijana wetu ni kutumia teknolojia. Kenya iko mstari wa mbele katika matumizi ya kiteknolojia na innovation. Katika hii TikTok umetaja, we are number one users in the world. Kenya ndio dunia yote ndio tunatumia TikTok zaidi, lakini walikuwa walipi wao, tulikuwa si ndio tunalipana. Nikitumia content yako na kutumia gifts kama nimeipenda, si kwamba wao walikuwa nakulipa, kwa maana hakukuwa na ile legal framework.
Naam.
Na ndio nakwambia biashara yoyote hasa hii ya akimiliki inategemea legal framework, legislative framework, washikadau ambao wanaelewa. Na nilikuelezea nazi, copyright business is an ecosystem. It has many players and those players must cooperate and deliver seamlessly.
Waungane, serikali ipeane leseni, serikali ipublish sheria kama hii, serikali ipublish tariffs, na serikali ikifanya hivyo itetee. Kama sisi tunasema hii ni simu yangu na imeibwa, siwezi kuwa ni mimi napigana na kukimbizana na mwizi, niambie polisi. Kwa hivyo tukichukulia kama biashara na tujue ni ecosystem, CMO peke yao haziwezi deliver kwa wanamuziki na kusaidia kuwaokoa katika shida ambazo wamekuwa nazo. Serikali lazima ichukulie jambo hili kuwa ni jambo la maana sana. Kwa hivyo tukienda mbeleni, ninaona kuna mwangaza, naona kuna nuru kubwa sana, kwa maana mbeleni tulikuwa tunachukulia kama sanaa ni mzaa tu, comedy ni kuchekesha tu, alafu uende shughuli zako. Lakini sasa tumeanza kutambua sanaa kama njia ya biashara ya kunufaisha watoto wetu. Imekuwa integrated katika ile CBC. Kwa maana mtoto akiwa na talanta ya wanamuziki tunamtambua akiwa mdogo na tunamuelezea hizi sheria. Tunawasaidia pia vile nilikuelezea kuweka mikataba, kutia saini mikataba ambayo itawasaidia. Wengi walikuwa wakienda, mtu ako na muziki, anaenda kwa producer, anaambiwa nitakupatia 200,000, anapeana kila kitu. Huyo producer anatengeneza 10 million na alikupatia 200. Sasa unaona ako na 9.8. Hata hizi Skiza tunes na mambo mengi, wanamuziki wapati ile haki yao ya 52% kama vile imesemekana kwenye sheria. Lakini tunashukuru kwamba sasa tumeshikana, the ecosystem to work seamlessly, ndio tuwanufaisha wanamuziki na kuhamasisha.
Na kuwahamasisha zaidi.
Ndio unaona mimi sasa tumekuwa na wewe sasa hapa mara mbili, nimekuwa hapa, nimekuwa KBC kama mara 5.
Naam. Naam.
Tangu niingie hapa imepita mara 10 tangu nichukue hii usukani, na imekuwa kwenye media zingine. Unaona Kenya Copyright Board wamepublish kwenye gazeti, na juzi tukaenda kwenye mitandao kuelezea wananchi Blank Tape Levy ni nini, itatekelezwa namna gani, na tutakuwa kwenye uhamasisho katika nchi yote ili watu wajue the future lies with innovation and with technology. Kwa hivyo nadhani ni kushirikiana, tusishirikiane na serikali, mashirika yote ambayo yanahusika yashirikiane na wanamuziki wenyewe, kwa maana wao ndio wenye ile hakimiliki ni yao. Lazima waelewe ni sheria gani ambazo zinahusiana na uwanja hii na nyanja hii ya muziki na innovation na creativity. Hawawezi kukaa tu wagojee serikali na CMOs ndio zitawaelezea. Pia wajichoshe kidogo, waelewe ni sheria gani ambazo zinahusika, na sisi tuko tayari kuwapatia sheria, kuwapatia mawakili, kuwapatia wanasheria, kuwaelezea na kuwasaidia kusign contract ambazo zinafaa.
Kunaye mtazamaji ambaye hapa anauliza ili hatua ya kwanza inastahili kuwa gani? Nafikiri anauliza kujiunga na MCSK ama ili angalau awe amesajiliwa na anatambulika.
Aende tu kwenye agugu tu Music Copyright Society of Kenya, ataona ni njia gani anatakiwa kujisajili, ama kuja ofisi zetu, tuko kati ya Malawi Embassy na Toyota Kenya hapa tu Waiyaki Way, akuje tumuelezee. Akiangalia pia kwenye social media platform zetu, Music Copyright Society of Kenya, Ezekiel Mutua, atapata maelezo pale, na anaweza kuja pia kwenye ofisi zetu tumuelezee. Tunachotaka ni hao wajue ni njia gani wanaweza nufaika kwa hakimiliki zao. Kwa hivyo ile kuwapatia maelezo ni kitu muhimu sana. Na kwa hivyo nashukuru kwa hiyo concern, kwa maana sisi hapo ndio tunaona kuna shida. Wengi hawaelewi na wengi hawajatambua kwamba kuna pesa. Sasa hii na niwatangazie, we are estimating 6 billion. This is a lot of money. At the moment, our minimum modest estimation 6 billion. Maisha itabadilika kwa wasanii. The future is bright. Lazima wafanye kazi yao, kwa maana hutalipwa kama hujajiunga na CMO. Kwa hivyo kuja ujiregister, kwa maana kuregister ni 5,000 one off for lifetime. Utaitishwa pesa nyingine ya kuregister. Wengi husema ni mingi, lakini kwambie kama hii ni biashara na unatarajia kunufaika, njoo ujisajili. Tumekuwa wakati huu kama MCSK tuna register hata praise and worship teams kwa makanisa for free, na kwaya za makanisa for free, na tunaeneza hii habari kwa wote ambao wanataka kujiunga na MCSK, muungane nazi. Future ya muziki Haiko kwa ile individual glory vile imekuwa msanii anaimba peke yake, iko kwa makundi. Hapo ndio serikali itaweka pesa, na kwa hivyo ni vizuri watu wakiungana kama choir, church choirs, kama music groups, praise and worship teams waweze kuregister, na hao in the next 2 years tunawaregister for free. Tunataka wanamuziki waungane.
Naam, kwa sekunde 30, kauli ya mwisho, zungumza na wasanii.
Ni kuelezea kwamba niliahidi nilipoingia kwenye MCSK kwamba wanamuziki watakuwa mabilionea. Mumeanza kuona dalili za hiyo pesa kuingia, na waelezea kwamba the future is bright, tuungane. Malalamiko haisaidii, hakuna sekta ambayo inaenda mbele kwa kulalamika kila wakati. Don't play victim. Get to understand the laws that govern the copyright industry and the creative economy. Na tukishirikiana na serikali, kwa maana hii vile nimesema ni ecosystem, kila mtu afanye jukumu lake, tutaweza kwenda mbele. Na watakieni heri njema, na naomba kwamba katika hii Blank Tape Levy tuweke bidii kabisa kuangalia vile itatekelezwa, ili iwe ndiyo njia ya kwanza ya kuinua wasanii katika nchi ya Kenya.
Naam, asante sana.
Thank you, Nazi.
Naam, shukran.
Asante.
Tutakualika tena tuzidi kuangazia haya, manake ni wakati ambapo wasanii wahisi ya kwamba kuna wale ambao wanaangazia maslahi yao na ya kwamba ni sekta ambayo haijasahaulika.
Naam. Yes. Ni kweli.
Naam, hivyo basi shukran sana mtazamaji kwa muda wako. Tumekuwa tukizungumza naye Daktari Ezekiel Mutua ambaye ni afisa mkuu wa chama cha hati miliki za wasanii humu nchini MCSK. Tumezungumza kuhusiana na Blank Tape Levy ambayo itakuwa inaanza kutekelezwa kuanzia tarehe 15 ambayo itakuwa ni Ijumaa hii. Hivyo basi mtazamaji, natumai ya kwamba umenufaika na mazungumzo yetu, na kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama Tamrini. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 ukiletewa naye Irene Muchuma Odim kwa lugha ya Kiingereza. Naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Ann Wangechi. Kwa heri.